Okay, mtazamaji wa Fety Media, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Kama kawaida yetu kuletea habari mbalimbali kuhusiana na burudani, lakini pia kuhusiana na mikasa. Kama ni mtu una mkasa wako na una shida unahitaji kufikisha mahali husika, unaweza ukatucheki kwenye namba ambazo zipo hapo chini ukatupigia na kutuelezea kama, lakini kama upo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam itakuwa vizuri sana. Lakini kikubwa tu nikukumbushe kwa wewe ambaye unataka kujiunga na familia ya Fety Media, ndo mara ya kwanza sasa unataka kujiunga na Fety Media, unafanyaje? Unabonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe na pia alama ya notification ama ya kengele, ili uweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu pindi tunapokuwa tunaziachia, kwa sababu ukibonyeza alama ya kengele inakuwa nakuletea habari kama ujumbe, na hapo inakuwa inakurahisishia, sio mpaka uende YouTube ukaandike, yaani unakuwa unajua ni kipi ambacho kimehappen kabla hata wewe hujaingia YouTube. Sasa bwana, na story nzito sana kuhusiana na Harmonize. Harmonize bwana, tumeweza kuona akiwa nchini Marekani anatembelea gari kali sana, gari ya kifahari. Nasi tukawa na somba, ngoja tujaribu kujua inakuwaje kuwaje kuhusiana na usafiri wake. Lakini nikufahamishe kwamba siku mbili tatu huko nyuma tuliweza kuona Alikiba akimkaribisha Harmonize katika Kiba and Samatta. Hapa nipo na mshikaji ambaye ni mtu wa, ama ni mdau wa Konde Gang, ana mambo mengi sana ya kutuambia. Vipi kaka?
Shwari vipi?
Kama kaa kwema?
Kwema.
Mishe zinaendaje?
Ah, poa tu mwamba.
Naona umepoa.
Nipo mwamba.
Najua harakati ni nyingi sana. Vipi ya Msingo inaendelea kutembea? Hivi ya Msingo kuna siri gani kwenye ya Msingo pale?
Ah, hamna siri zaidi ya kujituma tu, zaidi ya kutoa hiti. Ya, hamna siri, hamna siri yoyote ila tu ni
Kuna watu wanasema kwamba Harmonize safari yake ya Marekani ni kwenda kuchukua maujuzi zaidi, kwa sababu tunaweza kuona Harmonize amekaa kwa muda mrefu sana.
ya unajua unapotembea sehemu yoyote lazima uende ukajifunze chochote. Na Harmonize kama msanii anavyoenda Marekani anakutana na watu mbalimbali, wanamfundisha, wanamwelekeza hapa na pale. Na uzuri Harmonize ni mtu wa kukubali kuelekezwa, kukubali ushauri. Kwa hiyo anakwenda kujifunza hapa na pale jinsi gani ya kufanya. Yep.
Naona kama ipo studio kwa kasi zaidi, naona ipo na msanii fulani hivi Spice yule, si yule mwanadada kutoka Ghana kama sikosei. Naona nataka atoe ngoma nyingi sana. Hivi unadhani EP ni EP au vipi?
Ah, siwezi kuzungumzia kwamba ni EP ama vipi, lakini nadhani ni ngoma ambazo atakuwa anazitengeneza. Nadhani zitakuwa ni ngoma tu za kawaida. Ila kama itakuwa ni EP nadhani mwenyewe atajulisha. Uzuri Harmonize sio mtu wa kusema atakaa atajificha, hapana. Nadhani kama ni EP then atatangaza tu na mambo yatakuwa sawa.
Okay, na ukaribu wa Harmonize na Kiba wewe umepokeaje?
Ah, ni vizuri kwa sababu ni wasanii wanabidi wasapotiane. Nadhani wanaonyesha njia kwamba wasanii inabidi tufanye kitu kama hichi. Unaona, unajua wasanii wanaposapotiana ni vizuri sana. Umeona, kuliko kukaa wana ugomvi, umeona. Ni kitu kizuri sana, mimi nimependa na wanavyosapotiana nimependa. Kiba mkubwa anamsupport ndugu yake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vizuri sana. Yeah.
Unatamani pia kuona ukaribu wa Alikiba na Diamond?
Yeah, kwa sababu wote ni wasanii wazuri, wasanii wakubwa. Kwa hiyo wanapotengeneza ukaribu ni challenge hata kwa wenzetu, umeona. Watakapokuwa pako pamoja nadhani wanaweza wakatengeneza kitu ambacho ni kikubwa zaidi kuliko kuwa na ugomvi au kuwa na tofauti ambazo zinakuwa hazina maana katika muziki wetu. Yeah.
Hapo hapo tunaweza kuona wasanii wa Nigeria wanaenda worldwide, yani nikizungumzia hivyo, yani ulimwengu mzima kwa sababu ya ushirikiano wao. Wewe unadhani kwamba Nigeria hakuna beef?
Ah, bifu lipo lakini wale wana bifu lakini kwenye swala la kuwa ni wamoja, kwa sababu unaposema wamoja kwamba wanasapotiana. Umeona, kwenye muda wa kazi wanaweka mambo yao, tofauti zao wanaziweka pembeni, wanafanya kazi, umeona. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaweza tukajifunza hata kwa wasanii wetu wa Bongo kwamba muda wa kazi wekeni kila kitu pembeni, fanyeni kazi, yani ili mradi mpeperushe bendera ya Tanzania. Kwa wale wa Nigeria wanachokifanya kwamba muda wa kazi wanafanya kazi, wanasapotiana kwenye show, kwenye muziki, yani kila kitu. Msanii akitoa hata album wanamsupport hivi na hivi, wanampa nguvu sana. Tofauti na Bongo hapa kwamba wanakuwa wanawekeana tofauti zao hata kwenye kazi, umeona. Lakini kwenye kazi wa wenzetu wanaweka tofauti zao pembeni, wanafanya kazi na mambo yanaenda. Yeah.
Okay. Na kama sikosei, juzi Chris Brown aliweza kuonyesha akicheza nyimbo ya Davido. Umeona, yani hapo Bongo tunapaswa kwanza tujifunze kitu gani kutoka kwa Nigeria?
Tunachotaka kujifunza kutoka kwa Nigeria kwanza ni ushirikiano na kusapotiana, kwa sababu wale wenzetu wanashirikiana na wanasapotiana kwa kila kitu, kwa sababu mpaka nyimbo mpaka wanaandaliwa show Marekani wanaenda wanafanya vizuri, tofauti na sisi wasanii wetu wakienda kufanya show Marekani ni show ambazo wanakuwa yani hazina wito mkubwa zaidi ya wanavyofanya show kule wa Nigeria. Umeona? Mpaka umeona kina Chris Brown anacheza nyimbo za kina Davido kwamba kasha wale watu washajipata, yani washafika ulimwengu mzima unawafahamu, kuliko sisi ambao tunakuwa tunatoa nyimbo zetu zinaishia tu hapa hapa, haziwafikii watu wakubwa kama wale. Umeelewa? Kwa hiyo mimi ninachopenda kuambia wasanii wetu waige mfano kama kwa Nigeria wanavyofanya, na nadhani mziki wetu utafika pakubwa sana. Ndio.
Lakini Harmonize unaweza kuona amepiga show na amejaza watu na watu wamempokea. Unadhani siri ni kwamba ni nyimbo ya msingo ama ni kujituma kwake?
Ya vyote vinaweza kuwa vinategemeana, kwa sababu kujituma na kufanya ngoma nzuri zote zinakuwa zinakwenda kwa pamoja, kwa sababu Harmonize unaona ni mtu ambaye anajituma, ni mtu ambaye anafanya akati tamaa, umeona? Kwa hiyo nadhani hata kufanya show kubwa kama ile ni kujituma kwake, umeona, ni moyo wake kujituma na imani kwamba anaweza akafanya show kubwa kama ile. Kwa hiyo nadhani ni yeye, ni muda sasa sisi wa Tanzania kufanya vitu kama vile. Unajua Harmonize ni kama katengeneza njia kwamba tunabidi tupite hapa, tunabidi tufanye kama hivi, umeona? Yeah, yani kitu ambacho tunaweza watu wajifunze au wasanii wetu wajifunze kupitia kwa Harmonize na kwa wasanii wengine ambao wanatengeneza njia ili mradi muziki wetu ukue. Yeah.
Basi sawa. Mimi nikushukuru sana kwa time yako ndugu yangu. Umetisha kinoma noma, lakini kwa mtazamaji wa Fety Media ambaye ndio mara ya kwanza anataka kujiunga na Fety Media, nikukumbushe tu kusubscribe, utabonyeza alama ya kengele ama notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu.
Chochote. Na Harmonize kama msanii anavyoenda Marekani kukutana na watu mbalimbali, wanamfundisha, wanamuelekeza hapa na pale. Na uzuri Harmonize ni mtu wa kukubali kuelekezwa, kukubali ushauri wako. Anakwenda kujifunza hapa na pale jinsi gani ya kufanya. Yep.
Naona kama ipo studio kwa kasi zaidi, naona yupo na msanii fulani hivi Spice yule mwanadada kutoka Ghana kama sikosei. Naona nataka atoe ngoma nyingi sana. Hivi unadhani EP ni EP au vipi?
Siwezi kuzungumzia kwamba ni EP ama vipi, lakini nadhani ni ngoma ambazo atakuwa anazitengeneza. Nadhani zitakuwa ni ngoma tu za kawaida. Ila kama itakuwa ni EP nadhani mwenyewe atajulisha. Uzuri Harmonize sio mtu wa kusema atakaa atajificha, hapana. Nadhani kama ni EP then atatangaza tu na mambo yatakuwa sawa.
Okay, na ukaribu wa Harmonize na Kiba wewe umepokeaje?
Ni vizuri kwa sababu ni wasanii wanabidi wasapotiane. Nadhani wanaonyesha njia kwamba wasanii inabidi tufanye kitu kama hichi. Unaona, unajua wasanii wanaposapotiana ni vizuri sana. Umeona, kuliko kukaa wana ugomvi, umeona. Ni kitu kizuri sana, mimi nimependa na wanaposapotiana nimependa. Kiba mkubwa anamsupport ndugu yake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vizuri sana. Yeah.
Unatamani pia kuona ukaribu wa Alikiba na Diamond?
Yeah, kwa sababu wote ni wasanii wazuri, wasanii wakubwa. Kwa hiyo wanapotengeneza ukaribu ni